Wanasema ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Basi nani alitegemea kuona hichi ambacho sasa kinachoendelea? Nani alitegemea kukutana na King of New Generation? Ni wengi hawakutegemea na wengi hawakudhania kwamba hichi kinaweza kuja kuwepo au siku moja basi wachekeshaji na wao basi watakuja kuwa kama King. Watakuwa na wafuasi wa watu wakiwafata, wakiwa wanawaita kwa majina yao, wakiwa wanawaimba. Sasa hii ni kubwa kuliko, na hii ni moja ambayo haijategemewa, na tuseme kwamba ni moja ya big up na moja ya hatua ambazo wengi wanatakiwa kujifunza na kujua namna gani ya kuweza kufikia hatua ambazo wengine wanaweza kuzifika. Basi Kicheche tuseme amekuwa King of New Generation, manake mfalme wa kizazi kipya kwa haya ambayo yanaendelea kutendeka. Tuliweza kuona baadhi ya video mbalimbali alizokuwa akiweza kuziposti na picha kabisa ambazo alizokuwa akianza safari yake ya kwanza, na kuna video clip moja aliweza kuweka na akathibitisha kwamba Burundi wameweza kumheshimisha na kumfanya awe na passport. Katika maisha yake kufikiria kuwa na passport, lakini Burundi wameweza kumheshimisha. Basi kuna video ambazo ziliweza kutambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha akiwa hapo nchini Burundi kwenye show ambayo aliweza kualikwa, ambayo iliandaliwa huko nchini Burundi. Basi alifika na alipata mwamko wa mashabiki wengi sana kama video inavyoweza kujionyesha hapo. Lakini hakuishia hapo, baada ya hapo alipata tena ziara nyingine basi ya kuelekea nchini Kongo. Sasa huko basi ndo makubwa na mengi ambayo yaliweza kujionyesha. Kwa wale ambao hawakutegemea, basi Kicheche basi ni mwingine sasa. Kicheche sio yule ambaye mlikuwa mnamzoea kumuona tu Kicheche. Kicheche ni mwingine sasa. Barabarani mabango ni kwake ameweza kuwekwa. Anaimbwa yeye, anataja yeye. Lakini kubwa kuliko na kubwa ambayo wengi ambao wamefurahishwa na wameona ni supportive, basi Watanzania basi au ma celebrity wa Tanzania basi wawe na moyo kama huo, basi tupendane, tuachane na bifu za ajabu. Mtu mzima Harmonize TZ ameamua kumfollow Kicheche, the King of New Generation. Anajiita kwa jina lingine Sterling Makoti. Ameweza kumfollow katika ukurasa wa Instagram, na kuna moja ya video ambayo kwa sasa inafanya vizuri, ameweza kuweka King of New Generation au mtaalam Sterling Makoti. Baada ya kuposti clip ile, alikuwa umati wa watu ulikuwa ukimfuata na ukimuimba jina lake, huku gari ambalo alikuwa amepanda likiwa na king'ora likipita kwa namna hiyo, kama video inaweza kujionyesha hapo. Katika uwanja wa comments basi Harmonize aliweza kutia comment yake pale na akaandika keep going bro, it is your time. So akamwambia endelea kwenda, ni muda wako sasa. Na kwa pale chini basi Kicheche mwenyewe akajibu na akamwambia hii comment ni kubwa sana kwangu bro, nashukuru. So tunaona ni jinsi gani mtu ametoka chini na kutegemea kama atakuja kufikia huku. Kwa wengi ambao walikuwa wakiona contact zake ni contact ambazo zinafurahisha na contact ambazo zinaelimisha. Ni mtu ambaye ukiangalia basi kama una jazba kwenye moyo wako au umekerana na mtu, lazima ucheke. Basi usipocheka basi una yako ya moyoni, una yako ambayo yanaendelea. Hii ni kwa Kicheche. Kicheche mwenyewe amezidi kufanya mengi na amezidi kupiga hatua kubwa. Shout out kwake, shout out kwa wote ambao wanaweza kumsupport, shout out kwa wote ambao tunaweza kusupport kitu kizuri, shout out kwa wote ambao tunaunga mkono jitihada za Watanzania wenzetu. Maana tunatamani tasnia yetu basi iweze kufika mbali zaidi. Shout out kwa management kubwa yote ambayo inamsimamia Kicheche mpaka sasa kwa hatua ambazo anaendelea kuzipiga. Maua yake yaende kwake, maua yazidi kuwa kwake mengi, baraka nazidi kuendelea kumfungukia, basi kila hatua anaendelea kuzifanya basi ziendelee kuwa na mafanikio kwake. Hii ni Kasi Media, Kasi Update, tunakupa update zote ambazo zinazojiri katika kiwanda kizima cha burudani, ikiwa burudani ya michezo, burudani za wasanii, muziki, hata comedians pia. Yote tunaweza kukuletea hapa Kasi Media. Usisahau kusubscribe, like, tuonyeshe comment yako, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.